Kutoka kwa rais hadi kwa naibu wake William Ruto, ambao amewahimiza wanasiasa wakome kuwachochea Wakenya kwa manufaa yao wenyewe. Ruto alionya kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wanaotaka kusababisha mgawanyiko miongoni mwa Wakenya ili kutimiza maslahi yao wenyewe, akisema kwamba ghasia hazitawahi kuwa sehemu ya siasa za nchi hii. Ruto alizungumza hayo baada ya mkutano na viongozi wa kidini katika kaunti ya Narok.
Naibu wa rais alisema kwamba wanaonufaika na hali ya migawanyiko, chuki na ghasia katika siasa watashangaa, kwani Wakenya wanajitahidi kuhakikisha umoja wa nchi hii.
Kuna watu wengi sana wanatafuta namna, wanasukuma njia ya vile ya kuwagawanya Wakenya, na tunawaambia hamutafaulu. You will not succeed in dividing the people of Kenya along ethnic lines. You will not succeed in putting division and hate amongst Kenyans so that they can fight for your political sake. You will not succeed.
Ruto aliwahakikishia Wakenya kwamba serikali haitawaruhusu wachochezi wa siasa potovu kufanikiwa na kwamba wale wanaohusika na siasa hizo watakumbwa na mshangao.
We must say no to hate. We must say no to division. We must say no to ethnicity. And we must say no to those who want to split us and cause division and violence in our midst. Violence will never, ever be part of our political dispensation in Kenya.
Wakati huo huo, Ruto alisema serikali itahakikisha kwamba utaratibu wa ugavi wa mapato unaungwa mkono na wote, akisema serikali ilichaguliwa ili kushughulikia maslahi ya kaunti zilizo na watu wengi na zilizo na wachache bila ubaguzi. Maseneta waliohudhuria mkutano huo waliahidi kupinga juhudi zozote za kupunguza mapato ya baadhi ya kaunti. Aidha, viongozi wengine waliohudhuria waliokosoa wale wanaopinga miradi ya Dr. Ruto ya kuwapa vijana uwezo, wakisema hawana ufahamu wa hali halisi.
Akisema unaita vijana hapa, unawapea wheelbarrow, unawapea mkokoteni, unawapea hii ya kutengeneza nywele, unawapea machine za kutengeneza nguo, na yeye alikuwa anapiga. Tafadhali Mheshimiwa Deputy Rais, usikuwe unakasirishwa na watu kama hao, kwa sababu mtu akizaliwa kwa boma ya Vice President, ukiwa kijana anatoshana hivi, unapigiwa saruti, boda boda utajulia wapi?
Kwa hivyo Your Excellency, hawa waache waongee, ikizidi sana waoneshe kwa vitendo kama unavyofanya. Hustler Nation inakufurahia sana.
You keep walking, and with the support and the prayers of these men and women of God, you shall get to where you're going.
Kanisa ile ambaye amechangia hatuwezi hesabu, ako karibu na sisi na ndio maana tunampenda.
Hiyo maneno tuachane naye, tushirikiane, tuamue vile tunataka kwenda mbele kama Wakenya in a democratic manner.
Walisema inasikitisha kwamba baadhi ya viongozi hawafahamu changamoto ambazo zimewakabili vijana kufuatia mchipuko wa janga la COVID-19.
Katika Afrika hii na katika dunia hii, kwa heshima na utukufu.